Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeitwa siku ya leo na orodha ya wachezaji 23 walioitwa na kocha Hemed Suleiman Morocco, kocha fulani hivi amazing ambaye amefanya kazi nzuri mpaka sasa. Mechi mbili za kwanza, mechi ya kwanza dhidi ya Libya katika uwanja wa Mkapa wametoa sare, na mchezo wa pili dhidi ya Guinea, Mungu ni mwema, Taifa Stars alifanikiwa kushinda bao 2-1 na kupata alama tatu zinazoiwezesha Stars kuwa na alama 4 mpaka sasa. Katika kitu ambacho kimenifanya leo hii, mpenzi mtazamaji wa Limei Online TV, nikuletee taarifa kabisa exclusive kabisa, taarifa fulani hivi ambazo ningependa kukuambia, ningependa kukueleza kwamba lazima uzipate na ni lazima uzielewe hizi taarifa. Taarifa hiyo inahusiana na nahodha wa timu ya taifa ya Taifa Stars Mbwana Ali Samatta. Nyota huyo ambaye anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania kule barani Ulaya, kwa sasa anaitumika klabu ya PAOK ya nchini Ugiriki. Nyota fulani hivi ambaye amefanya mambo makubwa mpaka sasa. Unaambiwa jamaa hamwahi kuifunga Liverpool akiwa na klabu yake ya Genk kipindi kile akiwa anashiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Ulaya. Stori yetu ipo hivi. Unaambiwa Bwana Samatta kuna kipindi fulani aligomea kuitwa ndani ya timu ya taifa baada ya ule ugomvi baina ya kocha wake Hemed Suleiman Morocco na Dickson Job, beki huyo kitasa kabisa wa Young Africans. Kuna ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea kati ya Dickson Job na huyo kocha ambaye kwa sasa amemuita na wanafanya kazi vizuri. Ugomvi huo ulimfanya Mbwana Ali Samatta asiweze tena kumuita na kikosi. Na stori iko hivi. Kwa sasa baada ya Dickson Job kuendelea kuitwa, michezo ya awali miwili ambayo Stars walicheza Ivory Coast pamoja na ule wa kwa Mkapa, walioshinda na waliotoa sare. Pale katikati kuna kitu ambacho kiliendelea kufanyika baada ya Dickson Job kuonekana amerudi kwenye kikosi na Samatta aliridhia, lakini kwa muda ule alimwambia kocha kwamba acha kwanza uanze na kikosi hiko, then mimi nikirudi nitaangalia ni kitu gani ambacho nitaongeza. Lakini baada ya Samatta kuona timu ime progress vizuri, na kwa sasa ameona ni vyema kurejea na kikosi na aendeleze gurudumu ambalo Dickson Job pamoja na wenzake waliliendeleza. Acha nikwambie, acha nikueleze, kuna nyota fulani hivi amazing ambaye kwa sasa ameitwa nyota wa KMC Abdullah Lansa. Huyu nyota utamkumbuka kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC hapa Jumapili. Alifanya makubwa pale Azam Complex, aliwazuia Yanga wasiweze kupata idadi kubwa mabao, lakini mpaka sasa ameitwa na kikosi cha Taifa Stars. Nyota mwingine ni wa Simba Abdulrazak Hamza. Huyu bwana aliwahi kuwepo kwenye kikosi cha CHAN chini ya Etienne Ndayiragije, lakini kwa sasa amerejea na kikosi cha Stars baada ya kufanya vyema akiwa na timu ya Simba, klabu ya Simba. Amefanya vyema, amemzuia Mabululu, one of the most expensive. Yani ujamaa anafunga sana Mabululu. Alikuwaga Al Ittihad ya Misri na kwa sasa yuko Libya, anafanya mambo, anapiga hela na anafanya kazi nzuri kwa sasa. Acha nikwambie, acha nikueleze. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe, turn on and like, share na uendelee kusubscribe channel yetu ili tuendelee kukupatia taarifa nyingi za kimichezo ambazo mpenzi mtazamaji utatamani kuzifahamu, utatamani kuzijua. Tutakupa exclusive story nyingi ambazo utatamani kuzijua. Kuna Mpanzu, kuna Job, kuna Gamondi kuhusiana na mambo mbalimbali ya marefari yanayoendelea. Acha nikwambie, acha nikueleze. Kaa karibu na chaneli yetu ya Limei TV, utapata vitu vingi sana. Usahau kushare, usahau kusubscribe, kulike na kuturn on the comment. Kwa sasa tukuache na tuendelee kukupatia taarifa mbalimbali za Limei Online TV.